Hapa Dar es Salaam, lakini na kule maeneo ya Arusha, kwenye miji mikubwa Mwanza na sehemu zingine, kulikuwa na waporaji ambao ukitoka na pochi unaporwa, ukiwa na simu unaporwa. Hawa waliitwa majina na wakawa watu maarufu sana. Hapa Dar es Salaam waliitwa vishandu. Sasa hivi terminolojia haipo, lakini kule Arusha waliitwa tatumzuka, na kule Morogoro pia waliitwa tatumzuka. Nao pia walikuwa ni wahalifu maarufu na walisababisha hofu na taharuki sana kwa jamii. Mheshimiwa Rais, ninaweza kuongea mengi, naomba niishie hili la mauaji ya vikongwe ambayo yaliandamana na imani za kishirikina. Mheshimiwa Rais, mikoa ya Mwanza, Simiyu, Tabora, Geita, Shinyanga na mingine ilikuwa ni marufuku kuzeeka. Ukizeeka ni kosa, unahusishwa na imani za ushirikina. Mauaji yalikuwepo na yalifanyika. Naomba nitunze takwimu. Lakini jambo hili Mheshimiwa Rais ni hadithi. Sasa nini ambacho kimefanyika? Mheshimiwa Rais, maafisa, wakaguzi na wananchi. Mheshimiwa Rais, kitu kikubwa alichokifanya kwenye eneo hili la usalama ni uwekezaji mkubwa sana kwa jeshi la polisi, hasa kwenye upande wa vitendea kazi. Utakumbuka Mheshimiwa Rais, kumekuwa pia na uhalifu kwenye maziwa makuu, umetupatia boti za kutosha, na sasa hivi pia tunanunua boti zingine kubwa, mimi naita meli kwa sababu ni kubwa sana, ambazo zinaweza zikafanya doria ya muda mrefu na kukaa baharini kwa siku nyingi zaidi. Lakini umetupatia pikipiki za kufanya doria za masafa ya kati na masafa mafupi, lakini gari za kufanya doria za masafa marefu ambayo zimeweza kusababisha kuondoa matukio mengi ambayo yangeweza kusababishwa, yangeweza kuleteleza unyang'anyi kwenye barabara kuu, highway robbery. Tuna uwezo Mheshimiwa Rais wa kufanya doria barabara zote zote hapa nchini, na tuna gari za kutosha kufanya doria barabara zote, na ndio maana tuna kiburi na kusema highway robbery ni terminology ambayo haipaswi kukumbukwa na Mtanzania yoyote. Lakini Mheshimiwa Rais,